Naomba unisamehe kwa kulala hapa. Mume wangu ni mtu ambaye ananipiga kila siku. Mume wangu utaniua. Mume wangu kila siku unanipiga. Mume wangu unaniumiza. Unaniumiza. Mume wangu utaniumiza.
Wewe. Pumbavu. Chance. Wewe ujinga wako hapa. Wewe mpumbavu wewe, nitakuja kukuue nipate kesi. Wewe upate kesi wewe. Chizi wewe.
Mbona kila siku unanipiga? Nimekukosea nini?
Nenda kwenu.
Nimekukosea nini lakini?
Nenda kwenu. Nenda kwenu, sikutaki humu ndani.
Naomba vitu vyangu niondoke.
Nini? Vitu?
Naomba vitu vyangu.
Puzi, ulikuja na vitu humu ndani? Ulikuja huna chochote. Humu ndani vitu vyote nimenunua mimi. Nenda kwenu.
Naomba.
Toka, toka.
Sijui kwa nini ananipiga. Kila anapojisikia ananipiga. Kaka, naomba unisaidie. Naomba kaka.
Wewe umetoka wapi?
Mimi naishi huko, ni mbali na hapa. Naomba unisaidie kakaangu. Nina maisha magumu sana. Yule mwanaume atakuja kuniua. Kweli kaka, atakuja kuniua. Naomba unisaidie.
Basi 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 basi. Sasa nisikize wewe, kaa hapo, sawa? Kaa hapo nisubiri mara moja, sawa? Kaa hapo. Sasa unasikia damu? Wewe nisubiri hapa, sawa? Mimi ngoja niende kwa mjumbe mara moja, nikamweleze hili lililotokea ili tujue namna gani tunakusaidia, sawa?
Sawa kaka.
Narudi sasa hivi, sawa? Kuwa na amani.
Sawa kaka.
Ah, mlango naacha wazi. Sawa?
Haina shida.
Haya.
Kaka, naomba usichelewe.
Eh, dadangu. Ah, usijali, kuwa na amani, sawa? Narudi sasa hivi.
Bwana wewe kwanza umekosea. Huo ndio uzuri. Umekosea. Unamsaidiaje mtu usiomjua kaka? Ha? Wewe mtu mjui from nowhere anakuja tu pu. Ga. Eh? Wewe unamsaidia haumjui, hilo tatizo. Akikufia kuna ile kafia geto, watu wanafia magetoni mwa watu, ndo uzuri. Sasa watu wakifia magetoni inakuwa tatizo. Hivi nikuulize swali moja. Ingekuwa mwanaume ungemsaidia wewe? So ungalimtimua muda. Ndo uzuri ni chane. Angalimtimua muda mrefu. Sasa kwa kukusaidia, mimi ninachokiona kwa macho yangu humu, wewe huyo mwanamke kaje naye. Unaelewa? Ndio uzuri. Unaona mke wangu? Wanawake si wa kusaidiwa saidiwa. Wanawake hawatakiwi kusaidiwa. Wallahi tena nakwambia.
Mme wangu, hapo ndo unapokosea kuhusu wanawake. We kama unamsaidia huyu kaka, msaidie tu. Lakini kuhusu kusema sijui wanawake sijui nini, hapana. Hapo tutakwazana sasa hivi, usinikwaze mjumbe.
Sio wewe, wewe mke wangu, wewe unanifaa. Ndio maana nimekuchukua, nimekuweka hapa, nimekubandika kwa sababu ya kwamba wewe unanifaa. Nimezungumzia yeye, yeye huyu hafai. Na ndio maana huyu bwana nimemwambia amekosea, ameharibu. Anasaidia yeye, anajua huyu anakotoka. Mke wangu wewe kuwa makini na hasira mimi hapo. Wewe mfuate, njoo naye hapa. Ninakusaidia.
Sasa mjumbe, mimi ngoja niende, sawa? Nimchukue nimlete hapa ili mambo mengine yaendelee.
Huo ndio uzuri na kitu ambacho wewe ukifahamu haya maisha. Mimi kazi hii, kazi ya ujumbe nimeanza muda. Nimefanya Newala, sawa? Nikafukuzwa kwa ajili ya magendo. Umeelewa? Usnichi ndio uzuri. Nimefanya Mangaka pale, nikatimuliwa pale na mawe juu juu, watu wananifukuza pale na mawe, uya uya. Mjumbe, nikaona mimi hapa nitazalilika. Mke wangu nikamwambia tuhame.
Umeona bwana? Ndio uzuri nikuchane ujue. Huyu mke wangu baada ya kuona mimi na sasa nataka kuuawa pale, akaamua sasa kuniambia mume wangu hapa sasa cha kufanya tuchukue familia. Ndio uzuri mke wangu nikamwambia sawa sawa. Mimi nakukubalia kwa sababu kwanza mawazo yako yapo kama njiwa, unanielewa? Ujanja ujanja mwingi. Tukahama pale sisi na lori, tumetoka kule na lori jioni.
Sasa mjumbe, mimi ngoja niwahi nikamchukue nimlete hapa.
Wewe mfuate, ndio uzuri huo. Wewe una wewe bwana wewe.
Mama kweli?
Ah, karibu baba.
Mke wangu, wanawake sio watu wa kuwapokea pokea ovyo. Ndio uzuri, unajua wanawake wabaya mno.
Usinikwaze. Kwa sababu yule kaka amekuja hapa kuomba msaada, umeanza kusema wanawake wanawake sitaki. Tutakwazana sasa hivi mjumbe. Unavyomsaidia mtu msaidie, lakini baada ya kusema sijui wanawake wana tabia mbaya, mimi nina tabia mbaya.
Vipi mke wangu? Sijakuumiza?
Mume wangu, sio kwa kunipiga kule.
Pole. Sasa mke wangu ukijua kuigiza kama hivi, yani sisi ni matajiri.